Mjue Ayatollah Ali Khamenei. Alizaliwa Julai 15 mwaka 1939 eneo la Mashhad nchini Iran. Ni kasisi na mwanasiasa wa Iran ambaye aliwahi kuwa rais wa Iran mnamo mwaka 1981 hadi mwaka 1989. Khamenei alianza masomo yake ya juu ya kidini huko Qom chini ya wanazuoni mashuhuri wa Kishia wakati huo, akiwemo Ruhollah Khomeini. Kuanzia mwaka 1963 alihusika kikamilifu katika maandamano dhidi ya utawala wa kifalme ambayo alifungwa mara kadhaa na vyombo vya usalama vya Iran. Khamenei alisalia kuwa na uhusiano wa karibu na Khomeini aliyehamishwa wakati huu, na mara tu baada ya kurejea Iran mwaka 1979 aliteuliwa katika Baraza la Mapinduzi. Baada ya kuvunjwa kwake, alikuwa naibu waziri wa ulinzi na mwakilishi wa kibinafsi wa Khomeini kwenye Baraza Kuu la Ulinzi. Kwa muda mfupi aliongoza jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu lijulikanalo kama IRGC. Kupanga wa sera za kigeni, alikuwa mpatanishi mkuu katika mgogoro wa mateka wa Iran. Khamenei alikuwa miongoni mwa wanachama waanzilishi wa chama cha Kiislamu cha Republican IRP. Alijeruhiwa mnamo mwaka 1981 katika mfululizo wa milipuko ya kigaidi ambayo iliharibu safu ya juu ya chama hicho kufuatia kifo cha Rais Muhammad Ar-Rajai na katibu mkuu wa IRP katika mlipuko mwingine kama huo baadaye mwaka huo. Khamenei aliteuliwa kama katibu mkuu wa IRP. Katika muda wa majuma kadhaa akawa mgombeaji wa kiti cha urais wa IRP, ofisi ambayo hapo awali ilikuwa imezuiliwa kwa makasisi. Khamenei alichaguliwa kuwa rais mnamo Oktoba mwaka 1981 na kuchaguliwa tena mwaka 1985. Urais ulikuwa na jukumu la sherehe katika mihula yake miwili, mamlaka mengi ya utendaji yakiwa chini ya waziri mkuu. Baada ya mteule wake mwenyewe kuwa waziri mkuu kukataliwa na bunge wa mrengo wa kushoto, alisita kumteua Mir Hossein Mousavi kama waziri mkuu kwa kuhimizwa na Khomeini mwenyewe. Uhusiano kati ya Khamenei na Mousavi ulikuwa mchungu na kuwapelekea kugombana wakati na baada ya urais wa Khamenei. Mapema miaka ya mwaka 1990, Khamenei alifurahia uhusiano mzuri wa kufanya kazi na Pres Hashemi Rafsanjani, mwanamapinduzi mwingine ambaye alikuwa karibu naye. Uhusiano wake na rais wa mageuzi Muhammad Khatami, hata hivyo, ambaye alihudumu kutoka mwaka 1997 hadi mwaka 2005, ulikuwa na matatizo. Kinyume na uhafidhina wa Khamenei na kutoamini sana Marekani, Khatami alikuwa na ajenda ya huria na alipendelea maelewano na Marekani. Ingawa Khamenei alikadiria kutoegemea upande wowote katika uchaguzi wa rais wa mwaka 2005, lakini alionyesha upendeleo wa hila kwa wagombea wa kihafidhina, na mtoto wake Montalba alidaiwa kuwa na jukumu katika ushindi wa kushtukiza wa Mahmoud Ahmadinejad, meya wa zamani wa Tehran ambaye hajulikani aliko. Wengi waliona mafanikio ya Ahmadinejad yakiwa ya kushangaza na ilikuwa wazi kwamba hangechaguliwa bila msaada wao. Wakati wa muhula wake wa kwanza madarakani, Ahmadinejad alijipendekeza kwa Khamenei kupitia msimamo wake wa chuki dhidi ya wapinzani wa ndani na nje ya nchi, hasa kwa kudhihirisha mpango wa nyuklia wa taifa hilo. Hata hivyo, wawili hao wakati fulani walijikuta katika hali ya kutoelewana, hasa walipokuwa wakipigania madaraka katika muhula wa pili wa Ahmadinejad. Uongozi wa Khamenei uliona changamoto yake kubwa wakati wa uchaguzi wa rais wa mwaka 2009, wakati Ahmadinejad alipokabiliana na mpinzani wa kushangaza huko Mousavi, waziri mkuu wa zamani wa Khamenei mnamo mwaka 1981 hadi mwaka 1989, ambaye kikosi cha wanamageuzi cha nchi kilikuwa kimeungana. Ingawa uchaguzi wa kabla ya uchaguzi ulionyesha ushindani mkali, Ahmadinejad alitangazwa mshindi kwa zaidi ya 60% ya kura na matokeo yaliidhinishwa haraka na Khamenei. Wakishuku ulaghai, upinzani ulikataa matokeo na kukusanyika kupinga, Na kufanya maandamano makubwa maarufu mjini Tehran na kwingineko. Katika baadhi ya matukio, waandamanaji walipiga kelele wakitaka kuanguka kwa Khamenei. Katika vyombo vya habari, maandamano hayo yalipewa jina la Green Movement baada ya rangi inayohusishwa na kampeni ya Mousavi. Ingawa maandamano ya kwanza kwa kiasi kikubwa yalikuwa ya amani, polisi na makundi ya wanamgambo yalitumwa kuyakandamiza. Wachache wa waandamanaji na wanachama wa upinzani waliuawa na wengi zaidi walikamatwa. Kufuatia takriban wiki moja ya maandamano, Khamenei alitoa jibu lake la kwanza la umma kwa machafuko hayo, tena akiunga mkono ushindi wa Ahmadinejad na kuonya upinzani dhidi ya maandamano zaidi. Licha ya majaribio ya serikali kukandamiza, maandamano yaliendelea kwa mwaka mzima. Uhusiano kati ya Khamenei na Ahmadinejad ulidorola wakati wa muhula wa pili wa rais. Iliaminika kwamba Ahmadinejad alikuwa akijaribu kunyakua mamlaka kutoka kwa taasisi ya makasisi. Mvutano ulikuja kuonekana kwa umma mwezi Aprili mwaka 2011 wakati Ahmadinejad alikataa kuripoti kwenye mikutano ya baraza la mawaziri au ofisi yake ya rais kwa siku 11 baada ya Khamenei kupinga kumfukuza kazi waziri wa upelelezi. Alirudi kazini chini ya tishio la kushtakiwa. Ahmadinejad alichukua hatua nyingine ya uchochezi mwezi Mei alipojitaja kuwa kaimu waziri wa mafuta kabla ya taasisi ya makasisi kuingilia kati. Mnamo Machi 2012, Ahmadinejad aliitwa na Majlis kwa kikao kisicho na kifani cha kuhoji kuhusu sera zake na ugomvi wake wa madaraka na Khamenei. Ahmadinejad alimaliza muhula wake mwaka 2013, lakini alizuiwa kuwania tena mwaka 2017. Chini ya mrithi wa Ahmadinejad, kasisi mkuu Hassani Rouhani, Iran ilibadili mwelekeo katika mambo ya nje, ikielekea kwa kasi katika kupunguza msuguano na nchi za Magharibi. Mazungumzo ya kimataifa kuhusu makubaliano ya kusitisha mipango ya utafiti wa nyuklia ya Iran badala ya kuondolewa vikwazo yalianza ndani ya miezi kadhaa ya uchaguzi wa Rouhani mwaka 2013. Katika mchakato mzima wa mazungumzo hayo, Khamenei alidumisha mkao wa kutilia shaka hadharani, akitoa pingamizi kuhusu vipengele vya makubaliano hayo ambayo aliyaona kama ukiukwaji wa uhuru wa Iran. Hata hivyo, makubaliano ya mwisho yaliyojulikana kama mpango kamili wa utekelezaji wa pamoja yalifikiwa mwaka 2015 kwa idhini ya Khamenei.